Lakini Tanzania patakuwa pa moto kwa makanjanja kanjanja. Hebu tufanye ni kama nyimbo haikuishia hapo, na sisi tuongeze kachumvi kidogo. Ni magumashi, ni magumashi, ni magumashi, ni magumashi. Chumvi zao, mafuta yao, vitambaa vyao, upako wao.
Ni magumashi, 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 ni magumashi.
Sasa tumejua, tumeviona, vilikuwa wapi wakati wa corona? Ndiyo maana tunasema tumejua, tunasema tumejua, hata wawe wengi tunasema wawe mkondo na wakubwa, watu wao watukane, waseme tuna wivu, bado matusi hayo tumejua.
Balile kako ni magumashi, balile kako ni magumashi, nika mwisho mwisho, balile kako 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 ni magumashi, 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 ni magumashi.
Sasa wote tuseme, kwani tumejua na kweli tumeona walivyotulia tuli. Oh, chumvi zao, mafuta yao, upako wao, miujiza yao, kwani vilikuwa wapi wakati wa corona? Hivyo tumejua ni magumashi. Oh, sitika zao, bangili zao, unabii wao, upako wao, angusha mapepo kwao, maombezi yao, tumejua.
Tulikuwa tunaongelea dhana ya Kyela ya alile kako, nikasema ni dhana iliyopitwa na muda katika majimbo yetu, na unaikuta Kyela.
Wanyakyusa wa Kyela kiboko, eti wanamwambia mbunge na waziri ulile kako. Na mimi nawaambia mnaojiita manabii mulile kako. Mafuta ya manabii yalitutelekeza wakati wa corona. Hapo tumejua kumbe mafuta yao mangumashi. Maji ya mitume yalitutelekeza wakati wa corona. Sasa tunasema balile kako ni mangumashi. Vitambaa vya wenye maombezi vilifyata mukia. Hapo tumejua kumbe vyote ni mangumashi. Chumvi za mitume zilifyata mukia. Sasa tunasema balile kako ni mangumashi. Kukanyaga mafuta kukufua dafu mbele ya corona. Hapo tumejua kumbe ni mangumashi. Kukomboa udongo kukuweza kuikomboa corona. Vyote hivyo ni wizi mtupu. Na we umeona eh? Kama shuhuda tunazozisikia kuwa watu wamepakwa mafuta, wamekunywa maji, wamepata hiki ama wameponywa kile, kama ni za kweli, kwa nini mafuta hayo na maji hayo yalishindwa kuondoa mafua, yalishindwa kuondoa kikohozi, yalishindwa kuondoa homa kali iliyoitwa corona? Manabii na mafuta yao wakawa kama panya, wakati paka analia nyau, wao sosoro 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 kwenye vichaka, wakati corona ikirandaranda mitaani. Hebu tupitie nabii za mwanzo wa mwaka, tuone kama kuna nabii aliona makanisa yatafungwa. Kama wote hawakuona kwamba ni mwaka wa kung'ara. Mwe hawa mwe ni wapiga diri wa michini. Kwenye Biblia wanafanana manabii 400 wabu, hawawezi kuikinga dunia na madhara. Manabii wa kweli waliona madhara mbele ya wanadamu waovu, waliona dhambi, hawakuweza kutabiri mema kama mtu ni mwenye dhambi. Mikaya, Yeremia type.
Kikubwa uingie tu kwenye vitega uchumi vyao vinavyoitwa kanisa. Basi unabii unaokuhusu ni mambo mema, na adui zako kuaibika kwamba ni malaya, hayo hawayaoni. Unatoa rushwa, hayo hawayaoni. Una mitamaa, hayo hawayaoni. Wanachoona wao ni mafanikio yako hewa, ili zikutoke kichwa kichwa, wanunue magari ya kifahari. Mafuta ya manabii yalitutelekeza wakati wa corona. Hapo tumejua kumbe mafuta yao mangumashi. Maji ya mitume yalitutelekeza wakati wa corona. Sasa tunasema balile kako ni mangumashi. Vitambaa vya wenye maombezi vilifyata mukia. Hapo tumejua kumbe vyote ni mangumashi. Chumvi za mitume zilifyata mukia. Sasa tunasema balile kako ni mangumashi. Kukanyaga mafuta kukufua dafu mbele ya corona. Hapo tumejua kumbe ni mangumashi. Kukomboa udongo kukuweza kuikomboa corona. Vyote hivyo ni wizi mtupu. Ukienda kwenye vijiwe vya wajamaa wanaoitwa mitume au manabii ama wanajiita wenye upako, unakuta mapepo yanaanguka ovyo. Corona nayo ilikuwa ni pepo, ila iliwafungisha makanisa. Kuanguka kwenye kwa mapepo vingi ni vini macho. Kwa nadra hapa Tanzania ndipo kidogo tulikuwa salama, napo ni kwa ujasiri wa rais wetu. Kama kuna mhubiri aliongea kwa nguvu zake zote ni Gwajima. Muda wote aliongea mwanaume bila kuogopa hatari, na mimi nisijiweke mbali, nilijihatarisha sana. Situmi mafuta lakini niliongea sana. Tukakemea ugonjwa na njama shetani iliyokuwa nyuma ya corona. Manabii na vichupa vya mafuta walijifungia ndani kwa woga, eti wanaendelea na maombi. Corona inarandaranda mitaani, wao eti wanaomba. Ingekuwa amri yangu,
Jamaa hawa ningetia jela, wote ningetia jela,
wakisema toa upate nyingi, wakija na manyanga ya mafuta tena,
ningewatia jela,
wakianza kuuza chumvi tena,
ningesweka jela,
wakianza kuuza udongo,
ningesukuma ndani,
wakianza kuuza vichupa vya mafuta
sukuma ndani hao.
Ni kweli ibara ya 19 imeruhusu kila mtu aabudu kwa namna anayotaka, lakini kuibia watu kwamba nako ni ibada, ili serikali mliangalie vizuri. Kila mtu ale sawasawa na kazi anazofanya, sio kuuza vitu vya ajabu ajabu. Vinginevyo wazuiwe kutumia Biblia, kwa sababu walioponya watu kwenye Biblia hii hawakuuza vitu hivyo. Wote hawa ni Zumaridi type. Lakini Tanzania patakuwa pa moto kwa makanjanja kanjanja. Hebu tufanye ni kama nyimbo haikuishia hapo, na sisi tuongeze kachumvi kidogo. Ni magumashi, ni magumashi, ni magumashi, ni magumashi. Chumvi zao, mafuta yao, vitambaa vyao, upako wao. Sasa tumejua, tumeviona, vilikuwa wapi wakati wa corona. Ndiyo maana tunasema tumejua, tunasema tumejua, hata wawe wengi tunasema wawe mkondo na wakubwa, watu wao watukane, waseme tuna wivu, bado matusi hayo tumejua.
Balile kako balile kako mwisho mwisho, balile mwisho mwisho, mwisho mwisho, mwisho mwisho,
Sasa wote tuseme, kwani tumejua ukweli, tumeona walivyotulia tuli, oh, chumvi zao, mafuta yao, upako wao, miujiza yao, kwani vilikuwa wapi?
Wakati wa corona Hivyo tumejua Ni magumashi.
Ni magumashi. Ni magumashi. Ni magumashi.
Sitika zao, Bangiri zao, Nabii wao, Upako wao, Angusha mapepo kwao, Maombezi yao, Tumejua.
Ni magumashi. Ni magumashi. Ni magumashi. Ni magumashi. Ni magumashi. Ni magumashi.